Ni Afrika na Afrika Mashariki kwa ujumla ambayo inafahamu vema kabisa kwamba imesalia ni siku moja tu mpaka kile kilele cha zile vurugu na mvutano wa muda mrefu pale kwa ndugu zetu majirani zetu nchini Kenya itakapofikia mwisho pale Agasti 9 mwaka 2022, ambapo uchaguzi mkuu wa nchi hiyo utakapofanyika. Mbivu na mbichi zitajulikana, huku mvutano mzito zaidi ama mkali ukiwa kati ya mkongwe wa siasa za Kenya Mheshimiwa Raila Odinga ambaye yeye anawakilisha Azimio la Umoja ambao ni kama wapinzani, sambamba na Mheshimiwa William Ruto ambaye yeye anasimama kwa upande wa Kenya Kwanza, ikiwa ndipo kuna mvutano mkubwa sana na mzito. Sasa jana bwana Diamond Platnumz alitujulisha na kuweka wazi kwamba anaweza kawa na shejo ama na safari za hapa na pale, na kwenye listi miongoni mwa vitu ambavyo amevimention ilikuwa ni Kenya, ambayo aliweka kuwa ni moja kati ya vitu ambavyo angeweza ama maeneo ambayo angeweza kuyatembelea. Diamond Platnumz katika ukurasa wake wa Instagram jana aliandika kitu ambacho kiuhalisia kidogo kiliwaacha watu midomo wazi, hasa kwa wale ambao hawaelewi ama hawakujua kinachoendelea. Mwanzoni hakuweka wazi, lakini baadaye ikaja kufahamika kwa sababu aliweka kwamba Nairobi itakuwa ni Nairobi Kenya Agasti 6, wakati Ottawa Canada Agasti 20, na Toronto Canada itakuwa ni Agasti 21, zote hizo zikiwa ni ndani ya mwezi wa Agasti 2022. Sasa wengi majuzi mara baada ya kushare picha hiyo ama kipindi kilichopita, Diamond Platnumz wengi hawakufahamu ni kitu gani ambacho anakimaanisha, lakini baadaye akaja akaweka video ambayo inamuonyesha anaongozana na mwanae anaenda kupanda ni helicopter ile, akaandika Kenya in time in a minute. Hii ikawa pia ikaendelea kuacha wazi watu kwamba anaenda kufanya nini, lakini guess what, kilichofanyika ni yeye safari yake kwenda kuangukia nchini Kenya, ambako alienda kumwakilisha ama kumsaidia ama kumsupport mheshimiwa ama mkongwe wa siasa za Kenya Raila Odinga katika kampeni zake za mwisho. Ilikuwa ni tarehe 6 ambapo alikuwa anafunga kampeni kabisa tayari kwa kujiandaa kwa uchaguzi mkuu huko nchini Kenya, ambapo Raila Odinga yeye alifunga kwa burudani kubwa kabisa na nzito kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa bwana, kufunga kampeni si jambo ama ni jambo moja, lakini burudani ya Diamond Platnumz na malipo aliyopewa ni kitu kingine. Kumekuwa na minong'ono kidogo kwa baadhi ya wasanii nchini Kenya, huku wengine wakilaumu kwamba imekuwaje, kwa nini hajawatumia wasanii wa ndani kiasi cha pesa kikubwa kama hicho kwenda kumpatia Diamond Platnumz, nini kilichosababisha hasa na imekuwaje mpaka akaamua kumpatia Diamond Platnumz kiasi hicho, huku wengine wakisema Tanzania wanapokuwa na kampeni wanatumia wasanii wao wa ndani na ndio ambao wanatumika zaidi kupamba na kupendezesha zaidi kampeni. Imekuwaje kwa sisi wa Kenya, mbona tunashindwa kutumia wasanii wa ndani? So imekuwa ni kama ugomvi hivi, imekuwa ni kama sintofahamu kwa wasanii wengi wa Kenya, huku wakiamini kwamba ni kama kutowatumia wao ambao wako ndani ya nchi, ambao ni rahisi zaidi kwenda kuitangaza ama kuwanadi wagombea wao. Lakini kuna moja ya ujumbe ambao umesambaa zaidi katika mtandao wa Instagram kwamba wasanii Kenya hamtakiwi kulalamika wala kulaumu, huenda ninyi wenyewe siasa nchi yenu mnaijua na hamko tayari kujihusisha na siasa zaidi, na ndio maana hamjapata madili hayo. Sasa Hatua TV tukaona ngoja tukusogezee moja kati ya uchambuzi kidogo ambao unaambatana zaidi na mambo ya kisiasa. Lakini kwamba kabla ya hiyo pia inatakiwa tujiulize ama tufahamishane kwamba Tanzania na Kenya ni ndugu ambao wanafanana karibia kila kitu, kuanzia drama, kuanzia habari za kimitandao, umaarufu na stuff kama hizo. Lakini linapokuja suala la kisiasa pia wanaendana na wanafanana kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano, wote hutumia majukwaa ya kisiasa kutoa ahadi ambazo asilimia kubwa ya wananchi wao wamekuwa wakiamini wanasiasa ni watu wenye maneno mengi kuliko vitendo, jambo ambalo wanasiasa wengi anapofikia katika nafasi ya yeye kuomba ridhaa huwa anatumia hicho kama kigezo cha kupinga na kwamba yeye anaweza kawa tofauti kuliko wengine, lakini baada ya muda kadhaa baadhi yao wamekuwa wakirudia yale yale.
Lakini jambo lingine ni kwamba heshima na thamani ya msanii ni kubwa sana, kwa sababu wakati mwingine msanii ndiye anayetumika kwenda kuwakusanya watu ili wawe wengi zaidi katika kampeni ya mwanasiasa fulani, ambapo huyo huyo pia anaweza akatumika kama chambo ya kumsapoti ama kumsaidia mwanasiasa husika ili aweze kupigiwa chapuo ama kuchaguliwa na wananchi. Kwa nini nazungumza haya? Kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza ni kwamba kuna watu ambao wana ushabiki kiasi kwamba imeshakuwa ni imani na wanaamini katika hicho kitu, kwa sababu inaweza ikafikia hatua msanii akasema yeye anamuunga mkono mtu fulani, kupitia hilo basi akaungwa mkono na wafuasi wake wote ambao ama asilimia kubwa ya wafuasi ambao wanamuunga mkono msanii huyo, ikawa ni rahisi kumpigia kura mwanasiasa husika. Hivyo wasanii wamekuwa na nguvu kubwa sana, si ya kukusanya watu tu, lakini pia wanatumika kutengeneza ushawishi mkubwa zaidi kwa watu ambao wanatarajiwa kwa namna moja ama nyingine kuhusika ama kuhusishwa na siasa hizo. Lakini suala linapokuja la kibunda ama pesa ndefu zaidi, kwanza ni kwenye brand ya msanii husika. Tunafahamu wazi, hii iko wazi wala haipingiki kwamba bei ya Diamond Platnumz si ya kitoto na wala brand yake pia si ya kubeza. Haijalishi kuna mambo mangapi yanazungumzwa Tanzania, Kenya, Uganda na Afrika Mashariki kwa ujumla kuhusu Diamond Platnumz, haimaanishi kwamba inaweza ikaondoa ukweli na uhalisia kwamba huyu ni msanii bora kabisa ambaye tumewahi kubahatika kuwa naye barani Afrika, lakini pia ni msanii bora kabisa ambaye kiuhalisia tunatakiwa kujivunia kama taifa na ukanda wa Afrika Mashariki. Hivyo kupewa pesa kubwa kama ambayo Raila Odinga amemtunuku Diamond Platnumz si jambo la kubeza, ni anastahili kulingana na jina lake na brandi iliyopo, isipokuwa kuna baadhi ya mambo ambayo hatuwezi kuwaingilia zaidi Kenya pindi wanapolalamikia, kwa sababu Kenya ni siasa zao zinakuwa na vituko sana katika kipindi cha campaign na mambo kama hayo, lakini siku zinavyokaribia tension inakuwa kubwa sana, si kwa viongozi ambao wanakuwa ma candidates ambao tuseme wanakuwa ni wagombea, lakini pia si kwa raia wenyewe, pressure inakuwa juu, na ndio maana wakati mwingine kunakuwa na vurugu za hapa na pale, kutoelewana, lakini mwisho wa siku umoja huo unarudi kwa namna yoyote ile. Sasa katika mambo kama haya ni kipindi ambacho wanasema siasa za Kenya waachie wa Kenya wenyewe kwa sababu wanazijua vema zaidi, lakini kwenye swala la entertainment kama haya ndio maana tunaweza tukazungumza. Lakini pia tumpe hongera Diamond Platnumz kwa kushiriki katika kuadhimisha ama kufunga campaign za Raila Odinga huko nchini Kenya, ambazo yeye anasema zilifanyika huko Nairobi na kuwa kutupa karata ya mwisho kwa wapiga kura wake kuelekea uchaguzi huo. Mvutano umekuwa mkubwa sana kati ya watu hao wawili, aliyekuwa aliyekuwa naibu rais ama makamu wa rais Mheshimiwa William Ruto ambaye anaiwakilisha hiyo Kenya Kwanza. Wamekuwa na mvutano mkubwa sana na mkongwe wa siasa ambaye ameshawahi kuwa waziri mkuu, lakini amekuwa makamu wa rais, nikimaanisha Raila Odinga, ambaye mvutano wake umekuwa ni mkubwa zaidi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Naamini kuna Wakenya wengi hapa wanaweza katoa pia utabiri wao. Unahisi wewe na ni I mean, wewe unadhani ni kipi ama ni nani ambaye anaweza kaibuka kidedea katika uchaguzi huu? Hatua TV with you everywhere.